Bwana, hii kali, hii kali. Hii ndio inaitwaje hii?
Hii ni ninja style.
Wewe ni ninja au wewe umevaa tu?
Mimi ni ninja, sasa nimevaa. Mimi ni ninja. Au nifanye vitu vyangu hapa?
Fanya vitu vyake.
Ah, hakuna haja mtaanza kunikimbia hapa. Ah, polisi watakimbia.
Nionyeshe kidogo. Nionyeshe kidogo.
Ah, niambie.
Nionyeshe kidogo bwana.
Niambie.
Hata piga hata push up.
Tuonane baadaye.
Hata push up tu hapa.
Ah,
Hata push up. Piga nione.
kucha kuziko.
Ah, ninja bwana, piga ninja. Ninja hata push up upigi.
Mtaanza kunikimbia hapa, mtanikimbia. Ah, sasa kuna watu wengine, kuna raia wema hapa, mtanikimbia. Mtanikimbia kweli.
Tuanze tu push up mimi na wewe.
Twende baadaye, twende baadaye.
Twende push up. Twende push up, twende push up. Twende push up.
Unaweza?
Naweza twende.
Eh?
Twende naweza twende. Wewe nini bwana? Wewe unaniambia kitu gani? Twende. 1 2 3 4. Twende mpaka mtu achoke leo.
Ah, twende.
Mpaka mtu achoke. Twende baba, mpaka mtu achoke. Mpaka mtu achoke. Twende. Twende. Sasa mdogo wangu, tuamke.
Twende. Ah, twende.
Utaniumiza, utaniumiza. Mimi nalala na mwenzangu. Bwana, mambo vipi mzee?
Niambie. Kama kawaida.
Jina lako nani?
Naitwa James, natokea Mafinga, nawakilisha tawi la Mafinga.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mafinga Simba Sports Club.
Ah, sasa
Matajiri wa Mafinga kwa lugha nyingine.
matajiri wa Mafinga.
Matajiri wa Mafinga.
Bwana, umefika saa ngapi hapa?
Hapa tumeingia saa 12 asubuhi.
Mbona uko nje?
Sio taratibu.
Tiketi
Utaratibu ni kwamba mimi kwa mimi nilivyoona ni kwamba serikali au TFF wanatumia mfumo ambao umewashinda akili. Yaani mfumo umewashinda akili.
ukiwa na maana gani yani?
Na maana kwamba akili zao na mfumo unaotumia, mfumo ni mkubwa kuliko akili zao.
Nini wafanye sasa?
Waachane na huu mfumo, watafute mfumo mwingine, watumie mifumo ya zamani. Teknolojia hii si bado wana force teknolojia ambayo sisi bado hatuna.
Sio kama watu wa Songea ndo mnataka muingie mji mzima. Uwanja unataka watu 20 tu. Lakini kuna watu kama laki hapa.
Tatizo ni la kimfumo.
Haya, mfumo ukiwa free watoto wataingia uwanjani hao.
Kimsingi mimi naamini uwanja ni mkubwa.
Watu saa 10 usiku ndo wameingia hao.
Naamini ninachojua uwanja ni mkubwa kwa sababu uwanja mdogo wasingeleta game hapa. Wasingeleta game hapa.
Lakini nataka
Huu uwanja huenda ukaingiza mashabiki zaidi ya 200,000.
uwanja uwe.
Inawezekana. Ingekuwa haiwezekani wasingeleta game hapa. Wangeiweka game taifa. Kama isingeweza. Uwanja ni mkubwa mno, usiuone hivi.
Kwa hiyo mfumo ndo tatizo, mfumo.
Tatizo ni mfumo hapo.
Haya, washauri.
Watumie mifumo ambayo wanaimudu.
Ambao mfano kama upi?
Mfumo wa kukata tiketi ya karatasi kama unaingia disco, ule ndio mfumo wao ambao wanamudu wao. Ule wanaumudu wewe. Hii mifumo ya kisasa hawawezi.
Mfumo huu ndo rahisi, ndo rafiki kwa kukusanya kodi kwa serikali.
Tumekaa hapa toka saa ngapi? Tumekaa hapa toka saa ngapi? Tumeingia saa 12 tuko nje. Uliza watu wako toka saa 11, wengine toka jana. Hawajaingia na hakuna dalili za mtu kuingia. Sasa tatizo tunasema tatizo la nini?
Tiketi iko wapi? Tiketi vipi?
Nataka nikuonyeshe tiketi.
Bwana, hapa msijae. Msijae hapa. Tengeneza njia hapo, tengenezeni njia hapo, mtakuja kuumia. Watu wa usalama wanakuja, tengenezeni njia hapo. Tengeneza njia hapo. Tiketi yako unayo? Basi unayo. Sawa, unayo.
Tiketi ipo, ipo.
Sawa, unayo.
Sasa kama tuna laki ya teknolojia, unalazimisha teknolojia ambayo huna huiwezi ya nini sasa?
Watu wache.
Turudi kwenye madaftari, yaita mara sadiki fulani ingia ndani, toa 7,000 weka hapa. Wewe njoo ingia ndani, tuko tushaisha hapa. Hey. Na swala la uwanja, kama uwanja ungekuwa ni mdogo, wangejua uwanja ni mdogo, wasingeleta game hapa.
Sawa, nataka nikwambie kitu kimoja. Twende kwenye mechi ya leo sasa.
Ndio.
Wenzenu Yanga mapema wanakula upepo wa fainali ya goli moja, maana yake nini?
Goli moja maana yake ni uwezo wao mdogo.
Lakini sio kwenda fainali.
Wameenda lakini yani ni kama kwa bahati nasibu. Unajua mpira wakati mwingine una matokeo ya kubahatisha. Kwamba game ilikuwa mbovu lakini amebahatika kupata matokeo.
Kwa hiyo game mbovu, game matokeo.
Which means game ilikuwa mbovu wakapata matokeo mazuri.